Na mambo vipi ndugu mpenzi na mdau wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema bwana. Nipo hapa kujuza taarifa za michezo, na kama ndo mara yako ya kwanza basi unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV, tuweze kubadilishana taarifa nyingi za michezo KMKM. Cha msingi basi ni kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu update za kimichezo za kila wakati moja kwa moja bwana, bila kupoteza time. Issue nzito ama issue nzima naweza kukuandalia bwana na kuhusiana na kikosi cha Simba Sport Club. Kikosi cha Simba Sport Club leo hii bwana kimezidi kuendelea bwana kupiga mazoezi na kujiandaa kwa ajili ya pre-season pamoja bwana na mashindano ambayo tena kushiriki mashindano ya klabu bingwa msimu unaokuja pamoja na mechi za ligi kuu Tanzania bara. Mazoezi hayo ambao wanazidi kuendelea kupiga klabu ya Simba Sport Club kule nchini Misri. Mazoezi yamekuwa ni ya moto kweli kweli, na Simba Sport Club bwana chini ya kocha wake, kocha ambaye ameweza kuingia bwana, amekuja kuingia na spidi ya hali ya juu. Wachezaji bwana wamepigishwa tizi la kufa mtu. Sasa baadhi ya wachezaji wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na tizi ambalo kocha wao amewafanyisha kuanzia hapo jana mpaka leo hii. Baadhi ya wachezaji wamekuwa wakilalamika, lakini wamewasihi kwamba watazoea kuhusiana bwana na tizi ambao wamekuja wanawapigisha. Tizi hilo bwana ni tizi la moto kweli kweli, tizi la nguvu, tizi la mchaka mchaka. Sasa Simba Sport Club wakati wana wapo kule nchini Misri pia wamekuwa wakiendelea kufanya usajili bwana huko hapo kule. Imesadikika kwamba Jose Miquissone bwana ameweza kutua katika klabu ya Simba Sport Club huko akiwa wapo Misri, ameweza kutua katika mazoezi ya klabu ya Simba Sport Club, sio kwa masuala ya usajili, yani ameweza kutua tu kwa sababu unafahamu kwamba Jose Miquissone yupo Misri katika timu yake ya Al Ahly pamoja na Simba Sport Club wapo kule Misri katika kambi ambayo wamezidi kuiweka kule. Sasa hii inaweza kuwa labda ameenda kuwapa hai haya ama kwenda kuiona klabu yake ya zamani ama kuna mambo mengine ambayo yanazidi kuendelea. Sasa ukiachana na swala hilo bwana, Simba Sport Club tizi lao limekuwa ni la moto kweli kweli, na baadhi ya watu baada ya kuliona tizi la Simba Sport Club wameweza kutabiri mambo mengi na kudai kwamba klabu hiyo ya Simba Sport Club ni klabu ambayo bwana kwa sasa hivi imejipanga tofauti na msimu uliopita kutokana bwana na wachezaji ambao wameweza kuwasajili, wameonekana wana form kweli kweli katika mazoezi na wanajituma kutokana na jinsi wanavyoelekezwa na wanavyoelekezwa na kocha wao. Sasa mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kunako klabu ya Simba Sport Club ambapo wamepania kufanya balaa kubwa kweli kweli katika msimu unaokuja kutokana pia na usajili wao ambao wamezidi kuufanya chini ya Mohamed Dewji ambaye bwana aliweza kuweka bilioni 2.5 kwa ajili ya usajili katika kikosi cha Simba katika usajili huu. Sasa unaweza kuona ni pesa ndefu kweli kweli, yani wana uwezo kuchukua mchezaji ambaye wanaweza kumtaka hapa barani Afrika. Sasa hii itaweza kuwapa advantage kubwa klabu ya Simba Sport Club hatimaye bwana kuweza kusajili wachezaji endapo wataitumia fursa nafasi hii. Sasa ni mtazamo wako, share maoni sehemu ya section kisha subscribe kwa taarifa mpya za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next.